Na idara ya Leba na Ukuzaji wa Ujuzi chini ya Wizara ya Leba imezindua orodha ya kitaifa ambayo itatumika katika juhudi za kuziba pengo la ukosefu wa ajira kwa vijana nchini. Kulingana na Katibu Mkuu wa Leba na Ukuzaji Ujuzi Shadrack Mwadime, orodha hiyo itaimarisha nafasi za kazi kwa Wakenya katika soko la ajira humu nchini na hata kimataifa. Gloria Musimbi na mengi zaidi.
Katika juhudi za kuongeza nafasi za ajira kwa vijana nchini, Idara ya Leba na Ukuzaji wa Ujuzi imezindua hesabu ya kitaifa ya ujuzi inayolenga kufanya usimamizi wa ujuzi wa wafanyikazi nchini kuwa wa kisasa.
In this context, data shall be mined from the NEAMIS to provide information on the supply of skills in the country. In addition, data on the demand of skills shall be mined from the NEAMIS based on job orders, job opportunities, and annual employment returns.
Akihutubia waandishi wa habari, Katibu Mkuu Shadrack Mwadime amesema kuwa serikali hailengi tu watu wasio na ajira, bali hata wale walioajiriwa kwa sasa.
As a matter of priority, all unemployed persons are required to register their skills data on the National Skills Inventory. In this regard, the State Department for Internal Security and National Administration shall play a critical role in mobilizing the youth to register their skills.
Data itakayokusanywa itakuwa kwenye mfumo wa kitaifa wa usimamizi wa masuala ya ajira na itasaidia serikali kuoanisha ipasavyo ujuzi unaopatikana katika soko la ajira nchini na kimataifa.
There are job opportunities that are opening up abroad, particularly in the Western European countries and also the Gulf countries, some countries within the Middle East. It is critical for us to do a survey concerning the skills that we have so that going forward we will ensure a smooth labor migration to these destination countries. We'll be able to address the gaps that are there, and therefore this will assist us in terms of the plans that we have to have as many of our young people take up those opportunities that are opening up.
Tayari serikali imeanzisha mradi wa majaribio huko Nakuru na Mombasa, huku vijana wasio na kazi wakihimizwa kusajili ujuzi wao. Juhudi hizi zinatarajiwa kuendelea hadi kaunti zingine kuanzia Januari tarehe 30 mwaka 2024. Huku Kenya ikitarajiwa kutia saini mkataba wa makubaliano na Ujerumani kwa nafasi za ajira, Mwadime alisema hatua hiyo itawezesha Wakenya kupata ajira katika masoko muhimu ya nchi za kigeni.
There are job opportunities that are opening up abroad, particularly in the Western European countries and also the Gulf countries, some countries within the Middle East. It is critical for us to do a survey concerning the skills that we have so that going forward we will ensure a smooth labor migration to these destination countries. We'll be able to address the gaps that are there, and therefore this will assist us in terms of the plans that we have to have as many of our young people take up those opportunities that are opening up as many as possible.
Hali kadhalika, waajiri katika sekta za umma na za kibinafsi wanahitajika kuwasilisha rejesho zao za kila mwaka za ajira kabla ya tarehe 29 Februari mwaka 2024 kwa Mamlaka ya Kitaifa ya Ajira.
All employers in the public and private sectors are required to submit their annual employment returns by 29th of February 2024 to the National Employment Authority. In addition, they are required to continuously submit their job orders and job opportunities to the National Employment Authority.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.